Kompyuta. Sasa kuna mtu alianza kurekodi. Okay, karibu kiongozi Eva katika meeting ya siku ya leo. Watu wako tayari kukusikiliza.
Wow, asante, asante sana kiongozi Goodluck, business partner wangu. Asanteni sana kwa wote ambao mmehudhuria na mnaendelea kuhudhuria The Champions. Nawapa good evening. Sasa kama Goodluck alivyoanza hapo, ameelezea kabisa jinsi ambavyo juzi, jana, majuzi tunaongelea mambo haya ya blockchain na kadhalika, lakini sasa siku ya leo tunaongelea Forsage kwa sababu kitu ambacho kimetukutanisha hapa kikubwa ni Forsage. Na Forsage imepatikanaje hii platform? Platform ambayo imepatikana kwa sababu ya blockchain. Na ndiyo ambapo tunaposema mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa hiyo kuna connection kati ya blockchain. Huwezi ukaongelea Forsage bila kuongelea blockchain technology, kwa sababu ndiyo ambayo sasa kwa kutokea huko ndio ikaweza sasa Forsage sasa kuweza kuwa created. Kwa hiyo leo tutaizungumzia Forsage inavyofanya kazi, Forsage ni nini na jinsi ambavyo utafaidika nayo ambapo utakapotumia kama tunavyofundisha. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi kabisa, Forsage ni just application. Lakini hii application haina mtu wa kati. Hii ni application ambayo ni purely decentralized, kwa maana ya kwamba wale watumiaji ndio ambao wanao wasiliana na ndio ambao wanaweza kufaidika. Kwa hiyo Forsage hiyo ni lugha rahisi kabisa. Decentralized application kwamba tumizi ambalo halina mtu wa kati, ambapo miamala yake haipitii kwa mtu mwingine wakati, lakini inatumia mfumo wa blockchain, ambapo sasa hizi ndio application za kitaalam na hiyo application sasa ndio decentralized. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ndiyo inaitwa smart contract. Kwa hiyo yule mtu ambaye anauliza hivi Forsage ni kitu gani? Hivi Forsage ni nini? Sio kampuni, Forsage sio uwekezaji, Forsage ni application. Yani lugha kabisa rahisi ni application, ni tumizi ambazo hazimilikiwi na mtu yoyote na hazina mamlaka ya mtu yoyote wakati, ambao sasa ndiyo imetupatia niseme freedom, uhuru, ambapo kitu inachofanya na yule na mwingine tunakuwa sisi watumiaji ndio tunao communicate na ndio ambao tunao shiriki. Kwa hiyo Forsage smart contract ndio hiyo kwa lugha rahisi, na pia imetengenezwa na kuhifadhiwa katika blockchain tatu. Blockchain ya kwanza ni Binance Smart Chain, blockchain ya pili inaitwa Tron na ya tatu ndio Ethereum. Kwa hiyo lakini ambayo tunaitumia ni Binance Smart Chain ambayo ndio ile ya BUSD, ambayo Binance USD. Kwa hiyo smart contract inaitwa Binance Smart Chain. Kwa hiyo hii ndio tunaoitumia na ndipo ambapo inakupatia malipo na inaamba, lakini kupatia malipo sio tu ukiingia ndio unapata malipo, la hasha. Kuna zile principles zake. Principles zake ni kwamba lazima uweze kwanza kuingia na wewe kumiliki, alafu sasa ukishamiliki ndipo sasa utakapofanyia kazi na wale watumiaji wote ndio wamiliki, na ndipo ambapo wanapata malipo yao 100% kabisa. Sasa moja kwa moja nitaenda direct katika platform. Leo nitaenda straight kwenda kuionyesha katika platform kwa wale wageni waweze kuona na kwa wale ambao wenyeji ambao tunaitumia hii platform. Hii platform ni kioo. Hapa unachokiona hapa ni kioo. Kioo kwa maana ya kwamba hii ni interface inayoonyesha vitu vyote vinavyofanyika ndani ya blockchain. Ndani ya blockchain husika, kwa mfano kama BUSD, tutabonyeza pale, mtaona blockchain ile ya Binance Smart Chain, na ndipo ambapo mtaona miamala yote inayofanyika ambapo iko wazi. Kwa hiyo kama ilivyo Forsage decentralized. Kwa hiyo watu wengi wanafikiria hii platform hii ambayo unaona website hapa forsage.io, wanafikiria labda kuna kampuni, kwa hiyo sio kampuni kabisa, bali kama tulivyosema ni decentralized platform ambayo haina mtu ambaye anayemiliki, lakini kuna mgunduzi, kuna mgunduzi ambayo yule creator aliyoigundua, Ni kama gunduzi nyingine zilizopita ambazo katika gunduzi, kwa mfano kama internet iligunduliwa, lakini ilipogunduliwa wale sasa ambao sasa kwa kutumia utaalamu wao ndio sasa wanamiliki platform mbalimbali, lakini zile wanazomiliki platform mbalimbali kama Facebook, WhatsApp, hii Zoom tunayoitumia na kadhalika, hizo sasa wao ndo wanamiliki kwa sababu wametumia ujuzi wao, wametumia kozi zao ili sasa kwa kutumia ile internet na kuweza kuja na hizo platform ambapo sasa wao ndio wanamiliki. Lakini sasa katika platform hii ya Forsage ni kwamba haina mmiliki kwa sababu iko connected, iko tayari kule ndani ya blockchain. Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa. Kwa hiyo mtu ambaye ameshiriki, ambaye tayari amesha miliki hizi slots, ambapo hapa ndo tunaposema na wewe umefanya nini, umemiliki platform. Hebu jipige picture kwa haraka haraka, uone kama yani wewe ambapo umekuwa umemiliki zile slots ambapo sasa wewe ndio mmiliki. Hebu angalia, piga picha katika mambo mengine mbalimbali au platform nyingine mbalimbali ambapo wale wamiliki wa wale zile platform ambazo ziko controlled au ziko centralized, ambapo wanavyofaidika, lakini wao tu wachache ndio wanaofaidika, wale wengine wanaojiengage katika zile platform unakuta hawezi akapata zile faida kama yule aliyomiliki. Sasa jipige picture sasa katika hii platform, yani na wewe pia, mimi, wote watumiaji tunakuwa na sisi ni wamiliki, we own it tunavyopata zile slots ambazo tutaingia ndani tutaona. Kwa hiyo ukipiga picture hiyo kubwa, utaona jinsi gani hii Forsage platform ilivyo kubwa, na kila ambaye anayejiengage na yeye anakuwa ni mmiliki, na kila ambacho unachofanya katika zile programs zilizokuwa kule ndani, yani malipo unayapokea mazima mazima. Kwa hiyo hayapitii kwa mwingine, bali wewe unapouza ile na ndivyo unavyopata. Na hapo ndipo tunaposema tuko katika mapinduzi ya nne ya viwanda, kwa sababu watu wengi wanajiuliza inakuwaje mimi nitamiliki, kwa sababu tuna mazoea kwamba mifumo mingine lazima kuwe kuna mmoja au wachache wamiliki, alafu wengi wawe watumiaji. Lakini huku wewe ni mmiliki, wewe ni mtumiaji, wewe ndio bosi, wewe ndio manager, yani wewe ni kila kitu. Kwa sababu gani? Kila kitu kina connect kutokana na hapa katika simu yako uliokuwa nayo, ukadownload ile application na ukainteract katika ile decentralized application, na ndipo sasa tunaposema hapa tuko katika uhuru mkubwa sana na hamna mtu ambaye atakayeweza kukuyumbisha. Kwa hiyo hicho unachokiona hapa katika hii website ambayo ni interface hii, ni kuonyesha vitu vyote vinavyotumika, miamala yote inayofanyika kule ndani ya blockchain. Ndiyo sasa hii tafsiri yake, kwa sababu lugha ya kule ni programmable language ambapo ni ngumu kwa watu wengi kuielewa. Kwa hiyo imetafsiriwa sasa kwa lugha ya Kiingereza kama mnavyoona hapa, na pia kuna lugha nyingine chache ambazo ukibonyeza kama kuna business partners, kwa sababu hii ni global, ambaye yuko Ujerumani anaongea Kijerumani, basi kuna hii language ambayo ya Kijerumani, kuna Kispanish wale ambao wako Spain na nchi zile zinazoongea Kispaini, kuna Russia, kuna Ufaransa, kuna Italy, kuna Kiarabu hapa na nchi hizi zilizotajwa. Kwa hiyo hii ndiyo sasa tuseme mapinduzi au niseme uhuru mkubwa sana ambapo una connect kila mmoja wetu duniani na pale ambapo unavyotumia na jinsi ambavyo inavyofanya kazi na ukaitumia, basi wewe nikupe hongera sana na ndipo ambapo ule uhuru tunaosema wa kifedha ndio ipo hapa. Kwa hiyo sasa ukiangalia hapa kwa picha utaona jinsi inavyo connect. Hii ni ramani ya dunia, watu tuna connect, wengine kama mfano hapa mimi niko Dubai, Good Luck naye yuko Dubai, wengine hapa na kiangalia wengi wako Tanzania, kuna chache Kenya. Kwa hiyo na sio tu hapa hii Zoom hii, lakini tuko worldwide, wengine wako Pakistani, India. Hii yote ni nini? Ni kwa sababu ni decentralized. Kwa hiyo we connect each other, lakini sio tu kwa ajili ya kisocial, Ni kwa ajili ya kufanya nini? Ya manufaa. Sasa hapa tuko katika era nyingine ambapo sio tu kutumia platform na kujuliana hali labda na kushare hiki na kile. Sasa hii iko beyond, ambapo sasa tunavo connect each other, tunavo engage each other, na ndipo tunapotumia hizi program, na ndipo sasa tunapo piga pesa, na ndiyo inaitwa New Economic Financial System. Kwa hiyo sasa ukiangalia hapa utaona jinsi ambavyo smart contract ziko tatu, ambapo hii ya Ethereum, ya Tron na Binance, BUSD. Kwa hiyo tukienda hapa tukabonyeza, ambapo ni vizuri kabisa kwa mtu yeyote anatakiwa ajue kabisa jinsi ambavyo hii smart contract ambayo tunaitumia jinsi ilivyo secured, jinsi ilivyo verified, yani hakuna ya kusema kwamba mtu ataingilia au hata wale wagunduzi ambapo Lado na wale programa wengine kwamba waweze labda kuidadavua kwa sababu ya jinsi ya mfumo wa blockchain unavyofanya kazi. Hicho kitu ni impossible. Kwa sababu gani? Kwa sababu inakutanisha thousands and za hizi kompyuta. Hii kitu ni automation, kwa hiyo huwezi ukaweza ukaingilia kati kwa jinsi ile blockchain sifa zake zilivyo. Kwa hiyo sasa ukiangalia hapa utaona kabisa platform hii ni zero balance. Zero balance kwa maana kwamba haihifadhi pesa. Haihifadhi pesa. Pesa ziko wapi? Pesa zipo kwa watumiaji. Pesa zipo kwa wale ambao wanao engage, kwa sababu pale unavyoingia wewe pia unanunua zile smart contract ambazo zipo katika vipande vipande 12 kwa program mbili ambazo maarufu tunazotumia X3 na X4. Kwa hiyo kabla sijaingia kule ndani, nataka tu nikuonyeshe kwa yule mgeni uweze kuona jinsi gani hii blockchain ilivyo na smart contract ya Forsage ilivyo very very safe na transparent, kwa maana kwamba chochote kinachofanyika unakiona. Chochote kinachofanyika ndani ya dakika moja, dakika mbili, kila muda utakiona. Kwa hiyo sasa hizi ni transaction, miamala yote inayofanyika, na hapa nikibonyeza kwenye BEP20 ambapo ndio tunatumia sasa ile BUSD, ile stable coin yetu. Sasa hapa ndio utaona jinsi gani kila baada ya sekunde kadhaa watu wananunua sasa zile slots ambazo ndio levels za zenye vipande vilivyogawanyika 12 kwa X3 na X4. Kwa hiyo utaona kabisa hapa sekunde 54 kuna out hapa, utaona muamala wa BUSD 5, lakini sekunde 54 hiyo hiyo kuna in ambayo ni 10 na sekunde 54 hiyo hiyo kuna out 5. Hapa inaonekana ni level ya kwanza ambapo ukiingia ile kwa mara ya kwanza, ile level ya kwanza ukijirejista, ina ile BUSD 10 inagawanyika katika program mbili. Hiyo ni automatically ndivyo ilivyokuwa program, ambapo sasa unaanza kumiliki X3 ile level ya kwanza na X4. Kwa hiyo hii 10 imeingia, lakini imetokea wapi? Kuna mtu ambaye amenunua na kuna mtu ambaye ameuza. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo tunaposema tupo katika mambo mazuri ya teknolojia, ambapo biashara nyingine tulizozoea hizi local business, kila kitu unakuwa kiphysical, unauza, lakini huku hii ndiyo digital ambayo ni cryptocurrency na matumizi yake ambayo unatumia katika kununulia na kuuza ni cryptocurrency. Kwa hiyo kama mtu una hela ya Kitanzania au local currency yoyote, lazima uipeleke katika ile pesa ya kidigitali ya BUSD, ambapo sasa kutokea pale ndio sasa una interact na wewe unakuwa mmoja wapo mmiliki pale ambapo unanunua zile slots. Kwa hiyo ukiangalia hapa tena utaona 10, utaona 1 minute, lakini utaona hapa kuna 10 out na hapo utaona 10 in. Yaani ni kwamba imetoka hii wallet hii ikaingia hii. Hii ni wallet ya Forsage ambapo ilipoingia haijahifadhi pale, lakini imetoka ikaenda kwa huyu ambaye alitakiwa apokee. Kwa hiyo hii inaonyesha ni mtu ambaye amenunua slot ya pili, 10 imetoka kwa yule ambaye amenunua na 10 ikaenda kwa yule ambaye aliyomuuzia yule smart contract. Kwa hiyo utaangalia hapa utaona jinsi ambavyo ilivyo purely clear na transparency. Sasa kitu cha tatu ni hii contract. Ni vizuri sana kwa mtu ambaye umeshajiengage katika hii Forsage platform, ni vizuri kujua hii contract. Hii ndiyo contract ambayo umeona hapa iko tiki, maana yake iko verified, na hapa imeandikwa contract source code verified. Na hii Forsage ni kwamba ni source code yake kwanza iko open, iko verified, na imeingizwa lini? Hii ya BUSD imeingizwa tarehe 31 mwezi wa 5 2021 ndani ya hii blockchain ya Binance Smart Chain. Kwa hiyo ukiona hapa, hii ndiyo contract yenyewe ambapo watu wanajiuliza hii product ni nini? Bidhaa ni nini? Bidhaa ndiyo hii sasa, lakini sasa hii ni bidhaa ndio ile ya kidigitali ambapo sasa tunasema smart contract ni hizi ni codes ambazo zimetengenezwa, zimeingizwa ndani ya blockchain kuwa na zile principles zake kwamba ukifanya hivi unapata hivi, ukifanya hivi unapata hivi. Sasa hizi katika lugha ambazo ndio programmable, ndio kwa hiyo utaona hapa codes. Kwa hiyo watu wengi of course hawezi kuelewa hii ni nini, lakini hii ndio contract yenyewe na hii ndio license yenyewe niseme, au product yenyewe kwa mtu ambaye huwa ana maswali kama hayo. Kwa hiyo ukiangalia hapo utaona kwa jinsi ilivyo, itakuonyesha hapa vialama alama, maneno hapa, function, sijui jumlisha, toa na kadhalika. Sasa hii ndiyo sasa ambayo tafsiri yake ndio ile katika sasa platform pale kwenye website kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo hivi vitu vyote ndivyo vinafanyika huku ndani ya blockchain, na hii iko ndani ya blockchain, na miamala yote inafanyika huku, na nani anayepokea? Kila mmoja anayejiengage katika zile wallet zake, kama ni MetaMask wallet, kama ni Trust Wallet au Token Pocket wallet, kwa sababu hizo ndio mashuhuri. Kwa hiyo hapa kwa mtu ambaye anaweza akakwambia labda kuna kitu fulani, hapana, wewe unaingia hapo unamuonyesha hii ndio contract yenyewe na hizi ndio miamala yenyewe inayofanyika. Utaona hapa registration, buy new level, ndio zile sasa unanunua zile slots. Kwa hiyo hapa iko very clear. Kwa hiyo kwa elimu kama hii ni nzuri sana kwetu sote kuijua, ili yule mtu ambaye ni mpya anataka kuelewa, basi hapa ndipo atakapoelewa. Kwa hiyo hapa sasa hii ndio kama nilivyosema inaonyesha jinsi gani takwimu zote zinazofanyika sasa ambazo tumeenda kule kwenye blockchain tumeona, lakini kule kwenye language ambayo iko programmable, hapa sasa ndiyo tunaona kwa Kiingereza, na ndipo ambapo kila mshiriki ambaye ameingia ametumia hizi program zilizokuwa ndani, basi na yeye ameuza zile smart contract ambayo ndio product yenyewe hila yenyewe, basi zile slots, basi na yeye anafanya nini? Anafaidika. Na kitu kikubwa ambacho katika Forsage hii smart contract, raha yake ni kwamba ukinunua zile slots au levels ambazo zimegawanyika gawanyika mpaka 12, yani hapo unakuwa umemiliki moja kwa moja, hutaka ununue tena. Cha msingi wewe ni kupata over and over, kwa sababu tutaingia ndani utaona, na ndio siri kuu ambapo sasa unaona watu mbalimbali wameweza kumeki kama hii 2.8 million US dollar kwa thamani ya leo ya soko la leo. Huyu hapa ameweza kupata 2.4 million, huyu ana watu watatu amepata 1.2 million. Ndio hapo watu wanashangaa kuna uchawi gani hapa? Hakuna uchawi, bali ni teknolojia na jinsi hii platform ilivyo very smart, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye smart world. Kwa hiyo ndio maana hivi ndio kufaidika. Huyu amepata 3.2 million US dollar, huyu 3 million US dollar. Kwa hiyo utaona 1.2, huyu ana watu tu wawili. Hii sasa ndio tunasema ni unlimited income, yani ni pesa ambayo haina kikomo. Kikomo kiwe kwako wewe, labda kwa kuto kufanya nini, Kupiga business kama Good Luck alivyoanza hapo. Business jinsi inavyopigwa, ukienda vizuri smart way utamake vizuri, na usipofanya basi ina maana tunatolea hata mifano katika local business. Utakuta mtu ana business labda ya kuuza rice, I mean, nini, mchele, ambao mchele katika kiwango kikubwa, na mwingine ndiyo katika business hiyo hiyo ya mchele, lakini huyu mwingine amefaidika zaidi ya huyu. Ni nini hapo utofauti? Kwanza utofauti ni kwamba jinsi ambapo utakavyo operate, yani utakavyo jingeji wale customers wako, unachagua customers gani, ni quality customers au unaenda tu kwa yoyote. Kwa hiyo unakuta sasa jinsi ambapo unapokuwa strategic na kuconcentrate na wale potential, basi na wewe unafika mbali katika business. Ndio maana unakuta wengine wanapiga business vizuri na wengine hawapigi vizuri. Kwa hiyo wewe mwingine ukimchunguza utagundua tu labda yeye anakuwa ana ile excuses, labda njia zake labda anatumia ngumu, au labda tunajua kuna techniques mbalimbali katika business. Kwa hiyo wewe ukifuata zile nzuri ambazo ziko very successful na utakuwa very successful. Kwa hiyo hapa ni business tips, techniques, strategies ndio zinazofanya sasa mtu afike mbali na mwingine achelewe kufika mbali. Kwa hiyo sasa ukiangalia hapa ni zaidi ya 1.6 million people duniani wana interact, wanatumia hii Forsage. Ukiangalia hapa utakuwa umepata kitu fulani kwamba imekuwaje, yani ni watu wengi 1.6 na inaendelea. Na hapa tu siku ya leo ni akaunti 879, yani siku tu ya leo hata haijaisha masaa 24, 879. Nini hapo unachotaka kujua ni kwamba yani watu sasa wameona ni hii Forsage platform ina thamani kubwa. Mtu asikwambie kitu kuna data au niseme research. Mtu akikwambia kitu wewe fanya research. Na akikuuliza hivi wewe nenda ukafanye research uone kila anachokuambia ni sahihi au la. Sasa kwa mtu ambaye anayekwambia Forsage hiyo labda ni wanananiliu, lakini uwezo ukawafula hao watu, uwezo ukawadanganya. Yani kuna kitu yani 1.6 milioni hawa zaidi ya 1.6 milioni duniani, huwezi ukawadanganya. Na siku ya leo tu zaidi ya 879, huwezi ukawadanganya. Wameona kitu kama wewe na mimi ambao tayari tumeona. Ndio maana tunasema hii platform ya Forsage imetupa uhuru na itaendelea kutupa uhuru kwa sababu ni haina mmiliki, wakati hakuna cha kuogopa kwamba baada ya labda muda fulani labda kitu kinaweza kikahappen kama hizi mifumo mingine. Hapa yani wewe hauna tatizo lolote. Kwa sababu gani? Kiko ndani ya blockchain, na kitu ambacho kiko ndani ya blockchain kwa sababu ya ile mfumo wake na sifa zake ambazo kila siku tunaendelea kujifunza, ni kwamba yani iko very secured. Kwa hiyo hapo ndio tunasema uhuru wenyewe na kila kitu kina connect hapa katika mimi hii simu yangu, kokote nakoenda duniani sina shida, kila kitu kiko hapo, masaa 24, siku 7 za wiki, siku 365 kwa mwaka, sina wasiwasi, na ndipo ambapo nimezimiliki zile, naweza pia nikarithisha hata watoto wangu, wajukuu wangu na vimwana na kadhalika, kwa sababu internet inapo exist, yes, kwa sababu ya mfumo ulivyokuwa ugunduzi huo, na hii blockchain itaendelea kuexist, na wewe pia sasa utaendelea kuwa mmiliki katika hii business. Kwa hiyo ukiangalia hapa turnover, revenue, yani mapato ambapo katika hawa washiriki zaidi ya 1.6 milioni duniani kutumia mfumo wa Forsage 2.6 billion, 2.6 billion US dollar, si mchezo. Hizi zote zimeenda kwa hawa wahusika.
Sasa ndio ile tunasema jiulize wewe ambao tayari umemiliki labda mpaka sasa hivi slot kama 4, 5, 7, 8, 9 mpaka 10. Je, akaunti yako, wallet yako ulipokea malipo mazuri? Na kama hujapokea ni kwamba labda hujajiengage, labda hujahusisha wale potential customers, potential partners, ili kuweza sasa na wao pia wakiingia ni kwamba watanunua smart contract kwako, na wao pia wakiuza watauza pia ile kwa watu wao. Kwa hiyo sasa kama umeingia alafu ile akaunti yako iko zero, basi itabidi ni muda wa kuamka wa kusema hapana, yani nimemiliki biashara yangu lakini nimeifunga badala ya kuifanyia kazi. Kwa hiyo hapa haufanyii kwa ajili ya mtu, ni wewe na kizazi chako na familia yako. Kwa hiyo ndio maana tunasema yani ukishajua hii thamani ya hii platform, ukajua ule uthamani ambapo ulipo na ile freedom ambayo uliokuwa nayo, basi hautaweza kulala vizuri kama wengine ambao hawalali vizuri mpaka afikie financial freedom. Unaona? Kwa hiyo sasa nimekuachia hiyo, jiulize wewe katika hii kiasi gani ulichokipokea mpaka sasa hivi? Kama ni kidogo sana au bado hakijasoma, basi inabidi usilale, ufanyie kazi kwa sababu hii ni business yako, ili uweze kufanya nini? Kupata mapato, kwa sababu huwezi ukamiliki kitu alafu ukalala badala ya kufanyia kazi ili uweze kufaidika. Sasa niende hapa jinsi ambavyo inavyoonyesha autonomous. Tunasema Forsage ecosystem kwa sababu iko ndani ya ile smart contract ambayo yahusika. Kwa hiyo haihitaji human, yani ina exclude human factor. Ndio maana tunasema tuko katika ulimwengu wa mapinduzi ya nne ya viwanda ambapo kila kitu kiko automation, yani ni automatic, kimekuwa programmed, ndo kirana run, mashine ndo zina run, kompyuta ndo zina run. Kwa hiyo ndio maana hakihitaji binadamu. Binadamu akiingilia pale, binadamu kuna ile upendeleo, kuna ile amepata changamoto, akakwambia bwana subiri, nashindwa labda kukufikishia kitu fulani na kadhalika. Sasa ni autonomous, ni mambo ya automatic, immutable. Blockchain ina secure kwa sababu ile algorithm. Sasa hapa ni vimahesabu ambavyo hatutataka kuingia mle ndani jinsi kwa undani zaidi, kwa sababu masomo haya yanafundishwa muda wake mwafaka saa 7 mpaka saa 8. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kwa sababu ya ile blockchain ile na jinsi ambavyo ilivyo na ile algorithm, kwa hiyo hakuna mtu yoyote anaweza kufanya nini, kubadilisha, kudelete hata yule ambaye alioivumbua. Ni kwa nini? Kwa sababu ya kukutanisha millions of computer ndo zina run. Umeona, huo ndo utamu mzuri wa hii teknolojia ya blockchain na Forsage tuliokuwa nayo. Transparency, umeona pale nimeingia pale ndani nikakuonyesha ndani ya blockchain smart contract code iko open, na umeona pale jinsi ambapo iko verified. Kwa hiyo anyone anytime anaweza akaingia pale akaangalia miamala kama tulivyoingia pale, kila baada ya sekunde kadhaa na dakika kadhaa unaona ile history ya ile miamala tangia ile ilivyoingizwa tarehe 31 mwezi wa 5. Kwa hiyo haya ndo mambo mazuri, fully automatic transaction kati ya sisi members zinaenda direct kutoka kwenye wallet ya huyu alionunua, inaenda inapokea kwa kwenye wallet ya yule aliyouza. Kwa hiyo hamna mtu wakati ambapo italeta kama business nyingine. Unajua ukiuza vitu alafu ukatumia watu kwa ajili ya kukunini, kwa hiyo ina maana wakikuuzia unapata pale faida, alafu unaangalia kiasi gani walipe, alafu sasa hii ni end to end, yani ni sisi direct ambao watumiaji au wauzaji na wanunuaji. Kwa hiyo haya ndo mambo makuu mazuri sana. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho au mtu yoyote atakaweza kuingilia, na Forsage haihifadhi mapato kama tulivyoenda pale mkaona zero. Zero ni kwamba platform kama platform haina kitu ndani, pesa zipo kwa sisi watumiaji. Haya ndio mambo mazuri sana. Na kitu kingine decentralized. Decentralized kama tulivyosema, wewe ndio manager, wewe ndio bosi, wewe ndio admin, wewe ndio kila kitu, na hata wale wagunduzi creators na wao wanaitumia platform kama sisi, participant kama sisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari Imeingizwa ndani ya blockchain na iko decentralized, iko all over, scattered, ile nanili zake machine ndo zinazofanya 100% in the network. Ni kwamba hakuna hidden expenses, hakuna sijui kwamba sijui baada ya muda fulani kuna service charges, sijui service fee, kila kitu hakuna, kwa sababu contract yenyewe balance ni zero kama tulivyoonyeshana. Hii ndio power kubwa kwa mtu yoyote akikuuliza, yani ukimpa hizi na ukamwonyesha jinsi ambavyo kila mmoja ana uhuru wa kufika mbali, na kwambia hakuna mtu asiyopenda pesa, ila tu muonyeshe pesa inapatikanaje, muonyeshe pesa inapatikanaje. Sasa nitaingia hapa katika hii ya BUSD, nitaingia tu nikuonyeshe mfano wa mtu ambaye nenda tu idea tano wa mtu ambaye amenunua hii sloti, hizi sloti ambazo mbili za X3 na huku akanunua. Angalia kiasi gani alichokipata, amepata 2835. Umeona, yeye kaingia huku X4 ili kwa ajili ya kufanya nini? Kupata kama itatokea ile spillover ili aweze kupata lakini hapa katika X3 hamna kitu. Sasa hapa angekuwa huyu mtu yuko very smart, angenunua na huku ili na pia kuengage, kaeka tu mtu mmoja lakini katika huyu mtu mmoja anaonekana pia katika huyu mtu mmoja ya yeye kanunua slot hii ya kwanza tu. Sasa ukiangalia hii slot ya kwanza tu ni $5, BUSD 5. Kweli BUSD 5 hii kweli utasema utafika mbali kwa tano tano hizi, na huyu mwenyewe kanunua moja hata hajapata ile nini kwamba na yeye pia amepiga business, ameuza hizi slots ambazo ndani yake ndio license ambazo ndio hizo tunaongelea smart contract, hajafanyia kitu kazi kwa vile ambavyo inavyotakiwa, hajaitendea haki. Na ukiona ID namba 5, huyu ni mtu ambaye kwa sababu ilivyokuwa launched ikaingizwa ndani ya blockchain pale, ni kwamba pale yule ya kwanza ID namba 1 ndio yule mtu wa kwanza kuanza kuengage, ambapo tu mtu wa pili na watatu, sasa watano na yeye, ina maana usiku huo huo tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu, huyu naye ni mwanzoni kabisa, lakini kitu alichokifanya hajakitendea kazi. Kwa nini? Kwa sababu katika business haijalishi umeanza lini business, kinachojalisha how do you do na ile business yako, unatumia techniques gani, unaangalia potential ile customers au clients gani unaowalenga. Sasa kwa huyu yeye kaenda kwa mmoja tu, kweli yani unapokea kwa mfano kama huku yeye ameenda hii X4 kwa sababu X4 ni team building. X4 kwamba kuna watu ambao wakwako engage nao wale business partners, na pia unaweza kupata malipo kwa wale waliokutangulia na wale ambao waliokuja baada ya wewe ambao tunaita bottom overflow na top overflow, umeona, na wale ambao wa direct wa kwako. Sasa huyu yeye niseme some sort of uvivu, yeye akawa anasubiria hizi za X4 zinakuja, system yes inacheki, lakini tunapenda kusema kwamba smart way ufanye nini, ununue huku X3 kwa sababu hawa wateja ambao utakaokuwa nao ni wale wateja ambao ni permanent, umewamiliki. Kwa hiyo wakiingia una huku X4, ina maana wote mnafanya nini, mnafaidika na wao pia na wale business partners wao. Kwa hiyo huku ni teamwork, lakini hii ni individual efforts ambazo hizo. Sasa yeye amepata, yani inajisikia vibaya kwa sababu kapata 2835 na yeye ameingia mapema kabisa mwezi wa 5. Alafu nitakuonyesha mtu aliyoingia mwezi wa 8 ambao ni timu hii The Champions. Alafu angalia kitu ambacho walichokifanya. Hata tukichukua akaunti chache utashangaa ni nini kilichofanyika. Swala sio kununua hizi sloti ndogo, swala ni kwamba usogee huku ununue zaidi, ili sasa huyu clients wako au niseme partners wako wanavyonunua watanunua kwako, na ukinunua kwako wewe unapata, na wao pia wakinunua wakiuza watapata. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa anapata. Sasa hii inasikitisha, huyu anacheza na $5 na $10. Hii tunasema bado hajaitendea haki, yani platform ni iko ina thamani kubwa, lakini hajaitendea haki, kacheza hapa na 5 na 10, wakati ukienda huku inaofuata, kwa sababu kila slot.
Kwenda inayofuata ni mara mbili ya ile ya nyuma. Sasa hapa ni 20 mara mbili 40, mara mbili 80, mara mbili 160. Ndio tunasema pesa iko huku level za juu zaidi. Ya hii ya saba mara mbili 320, umeona hii mpaka ya 12 9,900. Kweli wewe unaishia hapa, unashindwa kweli usema kwamba sina watu, siwezi nikapata potential partners ambao nitafanya nini, nitauza hii smart contract yangu ambayo ndio business yenyewe. Ni kama mtu una business alafu utaki, yani una bidhaa alafu utaki kujiongeza, kutanua wigo ili upate zaidi, wewe unakazana tu pale padogo padogo, utapata padogo padogo, alafu huku yes kapata pata, lakini sasa hii inategemeana, hii sio kwamba kama timu inapiga ndio utapata, na ndio ambapo sasa inakuwa ni iko ile distribution. Kwa hiyo sasa hii ni idea namba 5. Nimekuonyesha hiyo makusudi kali ili uweze kuona jinsi gani yani mtu platform umeimiliki, lakini sasa umeenda tu kuchukua kale kaportion kadogo badala ya kwenda. Kwa nini tunasisitiza unaenda mpaka level ya 12? Kwa sababu pesa ziko nyingi huku mbele. Na hii kwa nini tunasema tunasisitiza mpaka level ya 12? Kwa sababu pesa iko zaidi huku mbele. Kwa sababu huwezi ukalinganisha $5 na 10 wakati huku kuna $640, 1250, 2500, 5000, 9900. Hauwezi ukaplay low. Ukiplay low utapata low, ukiplay big time utapata big time. Kwa hiyo X3 inapofanya kazi, slots tatu, hizi spots tatu, ambapo malipo mawili unapokea na lipo hili la tatu na recycle. Hii ni automatic ilivyokuwa programmed, kwa hiyo hufanyi manual kama nilivyokuonyesha pale awali. Kila kitu ni huku autonomous, automatic. Kwa hiyo haufanyi manual, ila system inafanya nini? Kwa sababu ina run kule ndani ya blockchain ilivyokuwa programmed, ndipo ambapo unapata. Kwa hiyo malipo matatu yako mawili yanaingia katika wallet yako ambayo iko katika simu yako uliyoconnectia nayo. Basi unapopokea la tatu inafanya nini? Inafanya kitu kinachoitwa recycle, na ndipo ambapo unaenda hivyo, kila malipo mawili kupokea, basi unasogea unaenda mpaka unafika level ya 12. Wanasema step by step, smart way. Kwa sababu kwa wale ambao wenye hela nyingi ndio fungu zuri, atanunua hizi, atazimiliki, ataziuza, atapokea. Lakini majority wanasema kwamba tuko ambao ni nani, niseme average people, ni kwamba utaanza kama ni level 6, ni level 5, ni level 7, as long as ukishaingia sio tena unakaa, kwa sababu hii sio investment, hii ni typical business. Basi ukiuza na wewe utapokea, ukipokea ndipo ambapo unasogea mpaka unamaliza hizi zote. Ukishazimiliki hizi slots zote 12, X3 na X4, yani hapa ndo tunaposema bingo. Kwa sababu gani? Yani hapa, yani baada ya sasa, yani kukamata sasa zile slots zote, ina maana una mifereji 24 ya pesa, una vyanzo 24 ya pesa. X3 12, X4 ni 12. Hivi hivi ukitafakari katika business yoyote ambayo unaifanya, kweli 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 unaweza ukafika mbali yani wewe angalia, calculate, kwa sababu kila kitu tuna calculate. Calculate kila kitu unachokifanya. Yani wewe piga mahesabu, kwa sababu kila kitu unaenda na mahesabu. Piga mahesabu kitu unachokifanya. Alafu hapa tumeweka project ambayo ndani ya siku 100, ndani ya siku 100 tuna engage, ndani ya siku 100 tunafanya nini? Tuna kila mmoja partner, yule ameuza na huyu na huyu na huyu, kwa pamoja, mimi nimepokea, yule amepokea, yule amepokea, yani kila mmoja kwa effort anapokea, lakini katika ile ushirika kwamba tunasaidiana. Mimi nitapokea, ndio nimefanyia kazi, nimepokea, na wewe pia umepata, umeingia, umenunua zile, umezimiliki zile slots, na wewe pia ziuze, usilale nazo. Ni kama mtu ambaye ana maduka yake alafu ameyafungia makufuli, ameyafungia tu. Sasa utayafungia wateja, hujauza zile product, utapataje hela? Hebu tuamke kidogo ili tuweze kufika mbali na tuitendee haki hii platform ambayo niseme kumshukuru Mungu kwa sababu hii ndio imetuletea freedom. Na kweli ukiangalia katika falsafa ya Forsage, ni helping one another, na inakupatia ile freedom, financial freedom. Ulikuwa una ndoto gani? Ndoto ya gari, ya kununua sijui nyumba, sijui ndoto ya kusaidia yatima, ndoto sijui ya kujenga shule.
Ukienda huko kwingine utakopa. Sasa wewe uhitaji hizo, wewe kamata hizi, hizi maliza sloti zote 12, vyanzo 24. Ukiwa sasa wewe muda wako tu udikuza, hakuna tena hela unayopokea utanunua. No. Na mfumo mrahisi tu, Freedom 12 unadili na watu watatu. Nimekuonyesha ile ID namba 5, yule kaingia mapema kabisa, lakini nitakuonyesha hii ID ya 122,714, yani imekuja baadaye baadaye kama miezi mitatu baadaye. Can you imagine huyu ameshakusanya hizi, lakini yeye alichofanya nini? Alikuwa tu ameanza vizuri kwa uwezo kabisa wa kwake, amechukua kaanza na slot 4, X3 na X4, lakini kafanyaje? Kapata 3 potential partners wake, amewambia twende, kawaonyesha vision. Katika business show the vision, waonyeshe wale watu wako vision. Wewe una ndoto kubwa, ukikazana huku kwingine, sisemi kwamba usifanye, lakini nataka kuonyesha tuko katika ulimwengu wa super speed, wengine wanaita 5G, wengine wanaita 6G, hata kwa sababu ya mapinduzi na teknolojia ilivyo hali ya juu, you make money. Sio mpaka usubirie kama mapinduzi yaliyopita utumie miezi, miaka, sio miezi, miaka ndo uje utoboe. Wanasema ndo uje utoboe. Sasa hivi ulimwengu huu unatoboa haraka, yani ni smart, smart, smart way ndio hii sasa. Hebu angalia, umeanza hapa kama huyu, hii ni testimony. Ameanza hivi, ameanza hivi, ameshirikisha watatu, amepokea. Alipopokea malipo mawili tu, yeye akasogea ya 5, amepokea tena akaenda ya 6, amepokea tena akaenda ya 7. Ni nini? Kwa nini afanya hivi? Atanua wigo wa biashara yake, anataka afike, awe na vyanzo vingi, sio kujilimiti vyanzo vichache. Na ukiwa na vyanzo hivi vingi mpaka 24 ndio unapata hela zaidi, na huku vya juu ndio vyenye pesa zaidi. Kwa hiyo umeona amejita mpaka amefika level ya 10. Hii sio kwamba ametoa hela yake mfukoni. Kwa hiyo wale wanaotoa excuses, sina hela, tafuta hela. Chukulia kama ile emergency. Hivi nikutolee mfano, una ndugu yako labda amepata kidogo emergency, ameenda hospitali, na dokta anakuambia okay, tutamtibu huyu mtu, lakini kumtibu huyu mtu kunahitajika hela hii. Hivi utasema sasa dokta, naomba. Dokta anakuambia toa mzigo, tutamshughulikia. Hivi utasema utamwacha yule ndugu yako ateseke? Huwezi, utatafuta kokote, utatafuta kokote, utapeleka pale yule daktari, utampa mzigo, daktari atamtibu, alafu umeokoa maisha yake. Ni nini? Umetreat emergency, kuokoa yale maisha. Na wewe sasa ukitreat hii kwamba ni potential, ni fursa kubwa imekuja, ukisema sina, sijui hivi, excuses, kweli tutafika. Challenges zipo kila siku, lakini ili kuzitokomeza challenges, piga hii, piga mzigo. Challenges zitadisappear, zitabaki tu zile nyingine za normal, lakini za kipesa wewe utakuwa huna shida nazo. Sasa ili kukomesha yule adui wa kusema anakupull down na kipesa, sasa we komesha hii, fumba macho, nenda kasake, lakini usiibe. Kasake, anza, anza, lakini sio umeanza alafu unakaa. Hii sio investment ya kukaa usubirie zije, no. Hii ni typical business ambayo lazima ufanye upate. Usifanya utapata labda kidogo, labda useme kwa huko expo, lakini ukifanya wewe sasa ndipo sasa hapa nime concentrate hapa kukuonyesha hizi ndo vyanzo vya pesa. Vyanzo vya pesa tunaposema level ya 12, kwa wengine wanaweza labda wanafikiria hii ni nini? Sio kwamba umefika level ya 12 tu ta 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 ta. Tuende level ya 12 kiuhalisia. Kwa sababu gani? Ukipokea umeuza, si ndio? Ukapokea na ile ukaendelea kusogea, sio kula, kwa sababu kila ina maana itaishia njiani. Hii biashara yako haitafika kokote. Ni umeshaona kuna watu ambao wanaanzisha duka, kaweka pale bidhaa, akipata hela anaitumia, akipata mwisho wa siku anafunga duka. Ni nini? Ametumia mtaji. Sasa hii inakuwa sio busara. Twende kibusara, funga mkanda, piga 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 ile mbegu au mtaji usiule. Wewe nenda fika level ya 12, vuta wale watu wako, kwa sababu na wao wakisogea wewe utapokea.
Na wao wakisogea wale tu na wao watapokea. Ndio maana tunasema hii ni partners. Yes, kuna upline ikakutangulia na downline, kwa sababu upline amenunua kabla yako, kwa hiyo amekuuzia, ambaye pia na yeye ndio sasa wewe ndio mteja wake permanent, na yule downline kwamba amenunua baada ya kwako, lakini na yeye pia akiuza na yeye pia ni upline, si amenunua. Kwa hiyo kama huyu naye kwake ni upline kwa hawa na hawa nao tuingie kwenye partners hapa. Naona kamuda kanaenda, nataka nimalizie kwa sababu hapa nina concentrate, kwa sababu we are talking big, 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 big business. Yani hatupo kupotezea muda, tuko kwenye business kubwa, business ya kufika mbali kiuchumi, business ambao familia zetu zitatushukuru, vizazi vyetu vitakumbuka, kuna mtu fulani katika familia alibreak ile yoke ya poverty, akaibuka, akaweza tukafanya sisi generation ikapanda. Acha hiyo legacy, fanya kitu ambacho kitakufikisha mbali, sio ufikirie wewe, usiwe selfish wewe, fikiria watoto wako, familia zako, ndio hicho ndio kitu kikubwa, na Mungu atakubariki. Na sio tu hapo, usiishie tu kwa familia, nenda mpaka kwa jamii. Wale wanaotaka kufanya mambo makubwa kusaidia jamii, fanya. Na haya yote yanapatikana hapa, hakuna excuse, hakuna kabisa excuse. Hebu angalia hapa, na yeye partners wake hajawacha, kaambia twende. Partners wake hawa nao wamechukua, huyu hapa ana wawili, huyu ana watatu na huyu ana watatu. Wamefika level ngapi? Angalia, wote 9 wako mgongoni. Huyu anaonyesha mfano gani? Kwamba wewe ni partners wangu, na wewe nataka ufanikiwe kwa sababu nimekupa hii vision. Nataka kweli, nimekuchagua katika miongoni ya wewe kufanikiwa, nimekuchagua, nimewachagua nyie watatu. Kwa hiyo na nyinyi mkafanye the same, duplicate. Na wale ambao wanaenda ku duplicate, naombeni kabisa tusicomplicate, tusijionyeshe tunajua sana, tutumie mifano migumu, yani tumia lugha nyepesi, mtu akielewa. Yani nakwambia hakuna mtu asiyopenda kufika mbali kiuchumi. Tumia lugha nyepesi, hii iko hivi, usalama wake uko hivi, na hapa wewe kila kitu kinaingia kwenye wallet yako, na ndipo utakapotoboa. Kwa hiyo hapa nimekuonyesha ili uone jinsi gani power ilivyo kubwa katika hii sasa, na kumalizia kwenye hesabu. Hesabu hazidanganyi. Hesabu nimesema hazidanganyi. Sasa naingia hapa, naingia sasa, si nimeonyesha pale kwenye platform. Sasa ngoja tuende hapa kwenye hesabu. Hapa tumeweka ile 139,000 hii ambayo kwa Tanzania kama milioni 320 laki saba na huko, sawa. Lakini sasa unaipataje? Kuipata kwake ukiwa na hawa watu watatu tunatumia Freedom 12. Yes, ni unlimited number of people, lakini concentrate na watatu utawamanage. Usiwe na tamaa, wa manage wale, kuna malipo, alafu baada ya hapo uje uongeze baadaye, lakini concentrate na hao. Ukiconcentrate ukapata malipo katika X3 malipo 6 na ukapata katika X4 malipo 3, haya ndio mahesabu yake. Au hata kama katika X3 malipo 3, X4 malipo 6, basi hivyo ndivyo haya mahesabu yake ni nini. Wewe umeingia umenunua ile level ya kwanza 5, ya pili 10, hivyo hivyo mpaka 20, mpaka ya 12 ambayo ni dola 19,000. Sasa ni nini kinachotokea? Ukipokea malipo 6 ina maana 5 mara 6 30. Mbona level ya kwanza utapata malipo hayo, level ya pili hayo, ya tatu mpaka ya 12. Jumla kuu kwamba ukiyajumlisha haya ndiyo yanakupa jumla ya dola 99,000, ambayo sasa ukienda kwa mahesabu ya Kitanzania kila hizi ambayo lipo ila faida, hii ni faida, yani hii ni mapato, lakini hii ni faida. Ni kwamba faida umeipataje? Umechukua yale mapato uliopata ukatoa hii gharama ulionunulia ili upate na ile net profit. Sasa katika kila level ni hizi, ambapo ukienda kwa hela ya Kitanzania ni hizi, ukizijumlisha zote kutokea level ya kwanza 12 kwa hela ya Kitanzania net profit ni milioni 229. Hapo tunaongelea X3. Ukija X4 unaenda hapa unaenda hivyo hivyo, lakini X4 tumeweka tu, yani kama Goodluck alivyosema na viongozi, yani hizi mahesabu yani tumeminya, ni kwamba zaidi ya hapo, kwa sababu ukisema ukalculate mengi zaidi mtu anasema mbona hii kama hii tumeminya, kwa sababu Yani mahesabu hayadanganyi, ni zaidi ya hii. Lakini katika hii, hebu angalia hapa malipo matatu tu katika hii X4. Kama malipo matatu, unaona malipo matatu ina maana 5 mara 3 15. Ukija level ya pili 10 mara 3, hiyo inaendelea mpaka hii ya 12, ambapo ukizijumlisha zote kutokea level ya kwanza yale mapato mpaka level ya 12, ndio haya jumla kuu dola 59,000. Kwa ambapo sasa faida, yani ile net profit, tukiondoa hii dola 15 kwa level ya kwanza, toa 5 ndio inabakia 10. Ukija level ya pili 30 toa 10 ni hii. Sasa hapo ukizijumlisha hizi tunaongelea net profit, tunaongelea ni kiasi gani? Ni dola 39,000. Sasa tukijumlisha 99,000 ukijumlisha na X4 jumla zote zile mpaka level 12 39,000, ukipokea hayo malipo ina maana ndio 139,475 kwa hela ya Tanzania ni hii. Sasa na kuacha na swali kwa mtu ambaye anafanya chochote kila anachokifanya, suppose hii nilikuwa namfundisha mtu, sasa nimeamua kuiacha. Suppose kila unachokifanya, either iwe mshahara, either iwe business yoyote ya kiloko, unapokea kiasi hichi kwa mwezi, yani mapato yako ni dola 1,000 kwa mwezi, ambayo hela Tanzania ni milioni 1, milioni 2 na tuseme na 300,000 hapo na 500,000 kwa mwezi. Hiyo ni net, tunaongelea net profit. Utatumia miezi mingapi ili uweze kupata hii 139,000 ambayo ni milioni 320? Ni kwamba unachukua hii 139,000, naomba mtu ajitolee, akijigawanya, nilishagawanya, akigawanya kwa 1,000 anapata miezi mingapi? Miezi 139. Miezi 139, miezi 139, ili tujue miaka mingapi atakayochukua. Ina maana utachukua mwaka mmoja, si miezi 12. Gawanya hapa kwa 12, 139 miezi mara 12 ni miezi 11 na nusu. Miezi, I mean, sorry, miaka 11 na nusu, tuseme hata miaka 11. Sasa kipato hichi tunachoongelea, ukifanya shughuli zingine ambazo hatusemi uziache, yani hii ni additional, chochote unachofanya kama ufanyi very good, kwa sababu utapiga ile full full. Sasa hebu angalia 100,300 na hii damini hela za Tanzania milioni 320, miaka 11 na nusu, kile kitu ambacho unachokipata kwa mwezi kidogo kidogo ndio utafika hapa miaka 11 na nusu. Sisi tunaongelea miezi mitatu, 100 days. We are talking about 100 days. 100 days unazikamata hizi ambazo hizi, na sio hizi tu, ni zaidi. Hizi ni zile tumenaniliu tumecalculate tu ile wanasema conservative. Sasa ni ujiulize, utakaa uendelee kufanya vitu ambavyo iende kidogo kidogo, tena usizitumie. Na tunajua kiuhalisia, kila baada unapokea kuna hiki kimetokea, kuna hiki kinatokea. Kama hujaigusa kabisa utatumia miaka 11 na nusu. Hii umefunga mkanda miezi mitatu umekamata. Je, utaendelea kusema kwamba mimi ngoja sijui nini hii hapa? Ukiona hii hesabu haidanganyi, lazima utafanya nini? Utatoboa. Jamani, naona kamuda kameenda, ningependa sana sasa kusema shukrani sana kwa wote mliohudhuria. Niseme jamani, pongezi, twende tukapige kazi. Mahesabu hayadanganyi. Hata ukipata 50% ya milioni 320 tunaongelea bilioni 160 za Tanzania. Hata ukipata 25% tunaongelea milioni 80 za Tanzania. Lazima hapo akili kae vizuri. Shukrani sana kwa siku ya leo, inatosha. Mungu awabariki sana, twende kazi. Na kurudishia umalizie good luck, kwa sababu kuna meeting nyingine tunayo. Asante sana.
Kiongozi Eva, ukitaka kujua kwamba umeeleweka, kulikuwa kuna zaidi ya message 40 ambazo watu wameandika na umeahidiwa soda. Hapa umeahidiwa soda na Young Billionaire. Alikuwa anauliza soda ni BSD ngapi. Kwa hiyo na mimi pia leo nimeahidiwa soda na Musa Charles kaniahidi soda kwa mbinu ambazo nondo ambazo nimewapigia More Than Conquerors na the King's Family na the Showrunners. Kwa hiyo wote leo tumepiga kazi na tumepata zawadi, lakini kwa kweli umeongea vitu vingi sana katika mfumo tofauti. Cha msingi tutazidi kusisitiza thamani ya level 12. Tutazidi kusisitiza thamani ya level 12. Ni vyanzo vyako 24 vya mapato, Au mkwamishi yoyote. Ukiwa level ya 8 umewakwamisha madownline wako, umemchelewesha upline wako, unamchelewesha. Ukiwa level ya 10 umwekei mtu kiwingu, level ya 12 wewe umesonga mbele, hujamkwamishia mtu yote. Hakuna mtu yote atakayekupa pressure kwa upgrade. Ukipokea lipo la level 1 ni la kwako, la level 5 ni la kwako, la level 12 ni la kwako. Na ukiwa na vyanzo 24 ondoka, nenda nchi yote, jichimbie huko huko, wasaidie watu wafike level 12. Kama ni mtu mmoja amefika level ya 12 akiwa na watu wake katika Freedom 12, umevuta hela, umeondoka, nenda nchi nyingine, piga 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 piga. Ukimaliza, hiyo ndio project Become Millionaire kwa taarifa yako. Kwa hiyo una kila sababu ya kufanikiwa. Mimi binafsi nakupongeza sana Eva, napenda sana nikisikia watu wengine wakiwa wanafundisha. Nimejifunza vitu vingi sana siku ya leo kwa sababu kuna mambo mengi ambayo umeyaongea ambayo kweli yana motivate, na zawadi yako utaisoma huko watu, nimeisoma mimi tayari nimeipata. Kwa hiyo naomba tu niwatakie usiku mwema, niwatakie Jumatano njema. I mean, kesho tayari Jumatano, of course sisi huku imeshaanza, kesho ni Jumatano. Kesho tunaenda kusoma vitu vizuri sana kesho. Kesho tunaenda kuonyesha thamani ya hiki tunachoenda kukifanya. Basi naomba niwatakie usiku mwema kwa sababu sisi tuna mkutano mwingine. Tutaonana kesho panapo majaliwa. Bye bye. Kwa hiyo kiongozi Joseph na Eva nitakata alafu ili kuondoa watu, alafu tutaendelea tena. Okay, see you.